Rais William Ruto amekutana na wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza walipozungumzia masuala kadhaa. Kuu zaidi likiwa ni kutaja orodha ya majina ya kikosi kitakachokutana na kile cha Azimio ili kushughulikia uwezekano wa mapatano ya kinara wa Azimio Raila Odinga na Rais William Ruto. Kenya Kwanza imetangaza majina ya wabunge 7 wakiwemo seneta wa Kakamega Boni Khalwale, mbunge wa Tharaka George Murugara, seneta wa kuteuliwa Essie Okenyuri na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse. Wengine ni Lydia Haika ambaye ni mwakilishi mwanamke wa Taita Taveta, mbunge wa Bomet Hilary Sigei na mbunge wa Eldas Adan Keynan. Orodha ya Kenya Kwanza inatolewa siku 6 baada ya mrengo wa upinzani wa Azimio la Umoja kutoa orodha yao, na tunayo majina ambayo yametolewa. Majina hayo ambayo tukilinganisha tu majina hayo ni haya. Kwenye mazungumzo haya ya Kenya Kwanza na Azimio, wajumbe wa Azimio ndio wale Ledama Olekina ambaye ni seneta wa Narok, Edwin Sifuna ambaye ni seneta wa Nairobi, Enoch Wambua ambaye ni seneta wa Kitui, Amina Mnyazi mbunge wa Malindi. Wa Kenya Kwanza wanne wa kwanza ni Boni Khalwale ambaye ni seneta wa Kakamega mtazamaji, Essie Okenyuri ambaye ni seneta wa kuteuliwa, George Murugara ambaye ni mbunge wa Tharaka na Mwengi Mutuse mbunge wa Kibwezi Magharibi. Majina mengine ambayo yametolewa yalitolewa na Azimio wiki jana ndio haya na ambaye yametolewa hii leo. Mwelekezi wangu ikiwa utanipa majina ya mtu wa 5, 6 na 7. Naelezwa majina hayo ndiyo hayo. Wajumbe wa Azimio: Millie Odhiambo ambaye huyu ni wakili, mbunge wa Suba Kaskazini, David Pkosing mbunge wa Pokot Kusini, na vile vile Otiende Amollo huyu ni wakili, mbunge wa Rarieda. Wajumbe wa Kenya Kwanza ni Lydia Haika wa 5, mwakilishi mwanamke kutoka Taita Taveta, Hilary Sigei mbunge wa Bomet, Adan Keynan mbunge wa Eldas. Majina ambayo kidogo yanaashiria mkondo tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunadhania. Sasa hapa kwenye studio, mtazamaji wa NTV ya Dhuhuri, tunaye jamaa ambaye amekuwa pale kwenye ikulu ya Nairobi na ambaye ametuandalia taarifa kemkem na atakuwa akituandalia taarifa hii baadaye baadaye hii leo. Tunaye Ibrahim Karanja. Ibrahim Karanja, ni lipi ambalo lilitokea hii leo na kwako na mtazamo wako zaidi ya yale ambayo tumetaja hapa hewani, ni kipi kingine unaweza kutueleza?
Mutiriri, zaidi ya mambo ambayo tumetaja hewani ambayo ni kutajwa kwa wajumbe hawa wa saba kutoka upande wa Kenya Kwanza ambao watakuwa wakisemezana na wanaazimio katika mazungumzo haya ya maridhiano. Kumbuka ni maridhiano kati ya pande hizi mbili. Ni kwamba jambo la kwanza, japo rais alikuwa mwenyekiti katika mkutano huu, hakufika katika taarifa hiyo walipokuwa akizungumza na wanahabari. Pengine ni jambo ambalo wanaazimio huenda wakaona mambo zaidi ya hayo, manake kumbuka kwamba wakati ambapo majina ya Azimio yalikuwa yakizinduliwa ni Kalonzo Musyoka aliyesoma yale majina katika orodha, na wakati huo huo Raila Odinga alikuwa amesimama kando yake. Kwa hiyo kisiasa pia tukisema kwamba kuna zaidi ya yale yanayosemwa, pia uwepo wa Rais William Ruto ama kutokuwepo kwa Rais William Ruto pale Ikulu wakati ambapo majina hayo yalikuwa yakitajwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na kiongozi wa wengi katika seneti Aaron Cheruiyot, ni jambo ambalo litaangaziwa sana. Pili, mambo ambayo watakuwa wakijadiliana hawa wabunge ambayo yametajwa, wanasema wana Kenya Kwanza kwamba wamearifiwa kwamba watazungumza tu kuhusu swala la IEBC. Kumbuka kwamba katika matakwa ya Azimio kulikuwa na maswala 10. Swala la kwanza lilikuwa gharama ya maisha, halafu kukawa na maswala mengine 5 ambayo yalikuwa yakihusiana na IEBC, wakizungumza kuhusu jinsi ya kubuni tume mpya ya IEBC, pia wakizungumza kuhusu uwezekano wa wale kina Cherera 4 kurejeshwa ofisini. Lakini Kenya Kwanza haswa kuhusu hawa kina Cherera kurudishwa ofisini, wanasema hamna chochote kisheria ambacho kinaweza kuruhusu hawa wanne kurejeshwa. Vile vile wakiashiria kwamba wao watazungumza tu kuhusu jopo la IEBC. Wamesema kwamba swala la sava, wao sava ambayo wanafahamu ni sava la kufungulia wananchi mambo ya uchumi, lakini hawafahamu sava za uchaguzi. Kwa hiyo pia ni matakwa ya Azimio ambayo Kenya Kwanza inasema hatutafanya, hatufahamu itafanyika kwa njia gani. Swala lingine ambalo wana Kenya Kwanza wanasema kwamba haiwezekani ni yale matakwa ya Azimio kwamba gharama ya maisha haswa bei ya unga ishushwe. Kumbuka kwamba Raila Odinga na Azimio wamesema hawatafanya kikao chochote na mtu yeyote kabla ya bei ya unga kufika shilingi 100. Lakini Kenya Kwanza wanasema Kwamba mwanzo unga hii ambayo Azimio wanataja ya shilingi 100 haikuonekana popote. Pili, wanasema kwamba huko ni kwa Azimio kuweza kuwashawishi vibaya, kuweka misingi ama policies kwa kimombo ambayo haiwezekani. Wanasema kwamba wakati katika utawala wa Uhuru Kenyatta na wakati huo handisheki, unga huo wa shilingi 100 ulitajwa kwamba ulikuwepo, lakini haukuwepo na ulikuwa ni njia ya watu kufuja pesa za serikali. Kwa hivyo ndio mambo ambayo Kenya Kwanza wanasisitiza. Sisi tunazungumza tu kuhusu IEBC. Azimio wanasema kwamba lazima tuzungumze kuhusu IEBC, lazima mshushe gharama ya maisha haswa bei ya unga, na pia lazima tuzungumze kuhusu hawa wabunge ambao huwa wanachaguliwa na kuhama chama. Kenya Kwanza hawajataja swala lolote kulihusu hilo, Mutiriri.
Ibrahim, kuna swala ambalo tunaliangazia na tumezungumzia pale kwenye dawati yetu na tukasema kwamba majina ambayo yametolewa hii leo, ukitazama majina ya Azimio na majina ya Kenya Kwanza, kidogo inaonekana Azimio waliweka uzito sana kwa swala hili. Je, Kenya Kwanza wanaonekana wamewaleta wabunge wengi ambao ni muhula wao wa kwanza. Hili kidogo najua utakuwa ukizungumza na wale ambao ni wachanganuzi wa masuala ya siasa, lakini kwa mtazamo wako linaashiria nini?
Pia huenda kwamba ishara mbili ambazo tunapata kutoka kwa mambo ambayo yamefanyika leo. Mwanzo ni kama nilivyotaja, kutokuwepo kwa Rais William Ruto wakati ambapo majina haya yalikuwa yakizinduliwa, huenda ikawa na ishara ya kisiasa. Vile vile majina ambayo yametajwa, ni kweli wote saba ni wabunge, lakini ukiangalia kuna wale ambao kwa kimombo wanasema hardliners, watu wenye misimamo mikali ambao ndio Azimio waliweka sana. Kumbuka Ledama Olekina, yupo Edwin Sifuna, yupo Millie Odhiambo. Lakini ukiangalia upande huu ni kwamba wale ambao wamekuwa bungeni kwa muda mrefu ni pamoja na Adan Keynan, pengine na Boni Khalwale, japo wengine pia wamekuwa katika mihula miwili. Si wengi ambao wameonekana kuwa wabunge ama viongozi wenye misimamo mikali. Wachanganuzi watakuwa wakitueleza iwapo huku kunaashiria kwamba pengine Kenya Kwanza imechukulia swala hili kwa wepesi. Maanake nimezungumza na mmoja wapo wa bunge ambaye anasema kwamba haswa sababu ya Rais Ruto kutofika pale ni kwa kuwa wameona hili ni swala ambalo wabunge peke yao wanaweza kutatua. Pia pengine ikitoa majibu kuhusiana na ule mvutano kuhusu mazungumzo yatafanyikia bungeni au nje. Maanake Azimio inasema kwamba mazungumzo yafanyikie nje. Wana Kenya Kwanza kupitia jambo ambalo wameonyesha leo, kulingana nao ni mazungumzo ya bungeni na bungeni pekee, na ni swala ambalo wabunge pekee yao wanaweza kutatua. Awali walizungumza kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na pia kiongozi wa wengi katika seneti Aaron Cheruiyot, na maswali ambayo tulikuwa tukiwauliza, na haya ndiyo yalikuwa majibu yao, Mutiriri.
And the instructions that our team have are to limit their conversation on matters that are of great concern to the people of Kenya, re the IEBC, with regards to that bipartisan committee. With regards to the issue of the cost of living, as you have spoken about, we have reaffirmed as a PG that we believe that the policy this government has put in place are working. That is why 6 months ago, Kenyans were buying unga at 230 shillings. But today, if you walk into any supermarket, you'll be able to achieve or to buy it at 180 or 190 shillings. That is a price that has gone down. So we are willing to educate and teach our colleagues from the opposition on how the programs that this administration is running are working.
You will remember there was no unga that was available to Kenyans at 100 shillings. You will also recall the former Cabinet Secretary Agriculture, Peter Munya, asserting that the subsidy program for unga was unsustainable and was called off way before the election. You are also aware that the same program has been questioned by none other than the Auditor General and the Comptroller of Budget, that the subsidy programs that they are now trying to blackmail government to reinstate were programs that were designed to loot billions of shillings from the Kenyan people.